Uangalie sura zao mbaya walivyonuna. Umi mtukufu wangu, hawa vijana tulioagiza kufanya hii kazi hapa kijijini ya kumtafuta yule kijana, nina imani watafanya hii kazi kwa uaminifu na kutuletea matokeo mazuri kupitia nguvu zetu. Lakini kama ikitokea wakaleta matokeo mabaya katika hii kazi, kinachowahusu ni kifo tu na si kingine.
Ni kweli kabisa Jida unachokisema. Tena hasa mwenyewe madevu anaonekana na nguvu sana, ukichangana na za kwetu ndo kabisa. Na imani kwenye hii kazi kuna matokeo mazuri sana. Jida, hebu mtoe kofia huyo kijana. Amekuwa mzuri eh?
Ndiyo Umi mtukufu wangu, amekuwa mzuri sana kama mtu aliyepoteza maisha miaka 1000 iliyopita. Hivyo basi, kuanzia sasa na waamuru mwende mkafanye kazi hii mara moja ya kumtafuta huyo kijana na kumleta hapa ili tuweze kuelekea naye ujinini.
Poteeni.
Oh, Amanda.
Oh, Dalili huyo. Sasa hizi mimi mzima, sijui wewe ulifanikiwa kufika nyumbani salama.
Salama tu, mzima. Mimi nilifika salama, sijui wewe.
Mimi nilifika salama, ila wakati natoka kule nipo njiani naenda nyumbani nilikutana na mdogo wangu Vili.
Mdogo wako Vili huyu tuliofungwa naye kule?
Ndiyo.
Aliwezaje kutoroka?
Mimi nimekutana naye na alinihadisia kwamba walifanikiwa kutoroka na waliondoka vijana wote waliokuwa wamefungwa kule. Tumefika naye mpaka nyumbani. Kufika nyumbani mwenzangu, si nimemzoea kuna mjini kanitoroka. Hapa nipo tena sina lando na yuko stendi, nikamwangalia labda nitampata.
Afadhali ya wewe uliofanikiwa kumuona huyo mdogo wako. Mimi mpaka muda huu mwanangu sijamuona. Hapa unavyoniona niko hea hea hapa ndo naenda huko kijijini nikamwangalia mwanangu.
Sasa ngoja mimi niende nikamwangalia mdogo wangu huko stendi.
Jida, wale vijana tuliowatuma na hisi wakirudi watatuletea matokeo mazuri sana. Jua ile kazi tulioagiza huko. Na pale walipo hawatumii nguvu zao, wanatumia nguvu za ujinini.
Ni kweli kabisa Umi mtukufu wangu unachokisema. Na imani zile nguvu tulizopewa ujinini zitaweza kuwasaidia wale binadamu kufanikisha hii kazi na tuweze kumkamata yule kijana tuliyemfuata hapa kijijini. Halafu vipi kuhusu Sapna? Tunawezaje kumkamata na kurudi naye ujinini? Au atakuwa kashaelekea ujinini?
Hapana, hawezi kwenda ujinini yule. Kwa makosa aliyoyafanya hawezi hata kukanyaga, na akikanyaga atachoambulia ni kifo tu.
Vizuri sana. Kama Sapna hajaelekea ujinini, itabidi tumtafute Sapna pamoja na huyo kijana. Na kama tukifanikiwa kumkamata huyo kijana, mimi sitaondoka hapa kijijini mpaka inahakikisha naondoka na Sapna na kumrudisha ujinini, ili mradi akatumikia adhabu yake. Hivyo basi, nitahakikisha natekeleza hii kazi na kumfurahisha mfalme wetu wa ujinini.
Ndio maana nakubariki sana Jida katika hizi kazi, na hapa ndipo itakuwa makutano yetu madogo.
Nimekuelewa vizuri Umi mtukufu wangu.
Kwa sasa itabidi tusubiri matokeo ya binadamu tuliowatuma kijijini.
Kwa hiyo inaonekana kabisa umeniona kipindi mimi nafanya mazoezi. Alafu unakuja hapa leo unanitania tania. Acha masiala yako bwana Smart. Alafu kuna swali najiuliza. Inawezekanaje mimi nafanya mazoezi kila siku lakini sauti haijirudii? Ila leo umecheka mara moja tu sauti imejirudia. Ama nimesikia vibaya? Smart. Aya, tuachane na hayo. Vipi mlipoenda nyumbani kwenu wewe na mdogo wako Kidagaa? Mmefika salama? Au amekuwa bubu tena? Mbona anijibu wala nisemeshi? Ila sikia, kama umekuwa bubu tena, basi mimi naomba sana Mungu akusaidie ili upone, urudi kama hapo awali. Mimi kuna sehemu naenda, ila baadaye tutaonana. Kweli
Taarifa. Kazi mlioniagiza nimeshindwa kuifanya. Nimekutana na binadamu wamenipiga mara mbili. Hivyo siwezi kuifanya kazi hii.
Haiwezekani! Nimekuagiza kwenye kazi yangu afu unaletea taarifa tu za kiupuzi. Nataka taarifa nzuri kwenye hiyo kazi niliyokuagiza.
Umi, usitumie hasira. Kumbuka binadamu tuliyemwagiza kufanya kazi hii hatumii nguvu zake, anatumia nguvu zetu sisi tulizompatia. Hivyo basi, kama kashindwa kufanya kazi hii, ni sisi tulioshindwa na sio yeye. Hapa kinachotakiwa ni kumuongeza nguvu na arudi kule akapambane mpaka tone lake la mwisho la damu.
Ni kweli Jida, inabidi tumuongezee nguvu mpaka kieleweke. Tunakuamuru uende ukafanye kazi hii mara moja.
Tunakuamuru uende kufanya kazi hii mara moja.
Potea!
Potea!
Usiniogope. Mimi ni Sapna. Na siku ile pale kwenu nilivyokuja, nilipigwa na kitu kizito sana. Na nikaamua kuondoka, lakini sikupenda kabisa kuondoka. Lakini sasa nimerudi, kazi inaendelea vile vile, maana lile jambo halijatukwamisha kokote. Kwa hiyo sasa nimerudi, nilikuwa naomba kazi iendelee. Na nimeamua kurudi kwenye muonekano wangu wa zamani ili uendelee kunizoea na usiniogope.
kweli Mungu ni mkubwa. Mimi nikajua umepoteza maisha, kwa maana nilikutafuta sana. Na pia tangu uondoke wewe tumepitia majanga mengi sana. Baadhi ya wanakijiji walitekwa na majini, lakini kwa uwezo wa Mungu wametoroka na mpaka sasa hapo salama. Na hata mimi mtumishi pamoja na kijana kutoka kwenye kijiji tulikamatwa na jini wa kiume ambaye anaitwa Okanza. Sikosei ni hivyo.
Na alikuwa na lengo la kutuua, kwa maana alitupiga shoti za maana. Ila Mungu akasaidia. Kuna mpango niliwapa ndugu zangu, na kweli Mungu amesaidia juu ya mpango. Wale vijana ambao wamekamatwa mara ya kwanza ndio waliokuja kutuokoa sisi, na mpaka sasa tupo salama bila wasiwasi wowote.
Sio mbaya sana, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Vipi kuhusu mazoezi yako tulikuwa tunafanya kwa juhudi? Umeweza kufanikiwa kuzijua nguvu zako?
Kuhusu mazoezi, hiyo ni taarifa mbaya kidogo. Nimeshindwa kabisa kuzijua nguvu zangu, kwa maana kila siku nilikuwa najitahidi kufanya mazoezi kwa nguvu, na nilikuwa nakuita wewe ili uje unisaidie, lakini wewe hakutokea kabisa. Kwa hiyo nimeshindwa kutambua nguvu zangu.
Basi sawa. Kwa vile mimi niko hapa, tutaendelea na mazoezi. Nadhani katika hizi siku chache tu utakuwa sawa. Lakini nina mpango mpya. Maana nahisi tukiwa hivi peke yetu kuna kitu kitaenda kutushinda. Nilikuwa naomba umshauri baba yako aungane na sisi ili tuwe kitu kimoja kwenda kupambania hichi kijiji.
Una mawazo mazuri sana wewe, na ndio maana nakukubali sana. Na hivyo ulivyo uli kwenye usika wako, nimefurahi sana sana. Acha mimi nifanye hivyo, nikamshawishi babangu ili aweze kuwa pamoja na sisi, kwa maana yule mzee ana imani ya Mungu sana, na ndio yeye amenihusisha huko. Kwa hiyo tukichanganya hizi nguvu mbili, nguvu ya imani pamoja na nguvu ya ujinini, basi hili jambo litaenda sawa kabisa. Na tena nitajaribu kufanya hivyo, kwenda kuongea na baba.
Sio utajaribu, unabidi ufanye sasa hivi, maana muda tuliokuwa nao hautoshi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende sasa hivi kuongea na mzee wako, na jibu atakalokupa uje unifikishie ujumbe.
Sawa, na akikubali nitakuja naye hapa hapa.
Unaweza kwenda.
Mbona nimesikia kishindo? Kuna nini tena? Mbona unapenda kunifuata mtumishi wa Mungu? Eh? Alafu kuna kishindo hapa. Si alama. Mwanangu Kitego. Nimemwambia Kitego awe makini. Hii mbona hii vita ni kubwa sana. Lakini kwa kila kitu namtegemea Mungu. Nitaepukwa na hii vita. Nitashinda.
Ai, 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 ai. Mbona sijawahi kukutana na kitu kama hiki? Mimi Oganza. Oganza. Inaonekana yule kijana si mrahisi kama nilivyodhani. Si mrahisi. Kwa hiyo inataka kuniambia kwamba mimi nimeshindwa kazi inoleta huku? Hapana. Inabidi nijipange kwa mara nyingine tena. Nimebakiza muda mchache. Nitakwenda kujibu nini ujinini kwangu? Jida, Umi, hatuna muda.